Siku ya kesho inshallah, Mungu akijalia uhai na uzima, tarehe 11 tunatarajia ufunguzi rasmi wa tamasha hili, ambapo mgeni rasmi atakuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip Isdor Mpango, ambapo anatarajia kulifungua tamasha hili rasmi kesho majira ya mchana. Na niwaambie tu ndugu zangu, katika ufunguzi tunatarajia kuona performances za nchi mbalimbali, ndo lengo la kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na ushiriki wa wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani, ambapo siku ya kesho watakuja kuungana na Watanzania katika uzinduzi rasmi wa tamasha hili. Na nichukue fursa hii kuwaalika wadau mbalimbali wa sanaa, lakini wadau mbalimbali kuja kutuunga mkono katika ufunguzi rasmi ambao utafanywa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Aidha, siku ya kesho pia jioni pia tutaendelea na tamasha letu hili kama kawaida, maeneo ya Chuo cha Sanaa TASUBA pale TASUBA Bagamoyo. Na mwisho kabisa, kesho kutwa ndo tunaenda kufunga tamasha hili siku ya tarehe 12, ambapo asubuhi tunatarajia kuwa na Bagamoyo Royal Tour. Nimpongeze Katibu Mkuu wa Wizara kwa ubunifu huu wa kuunga mkono Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha, lengo likiwa ni kutangaza fursa za utalii zilizopo nchini. Kwa hiyo Mungu akijalia, siku ya Jumamosi kutakuwa na Bagamoyo Royal Tour. Mwaka jana tulipata fursa ya kutembelea mbuga yetu ya taifa ya Saadani, ambayo ndio mbuga pekee Afrika Mashariki na Kati iliyopakana na bahari, pamoja na vivutio mbalimbali hapa Bagamoyo, ikiwemo majengo yetu ya kale, maeneo ya Kaole na sehemu zingine. Mwaka huu Bagamoyo Royal Tour inatarajia kutembelea kisiwa ambacho kuna uwekezaji mkubwa umefanywa na watalii pale almaarufu Lazy Lagoon. Kwa hiyo nafikiri kama ni wageni basi mjue kuna kisiwa ambapo kuna hoteli kubwa ya kisasa ambayo tunatarajia kwa kushirikiana na wasanii mbalimbali siku ya Jumamosi tutaenda kukitembelea ili tuweze kutangaza fursa za utalii zilizopo hapa Bagamoyo. Na mwisho usiku, kwa maana jioni ya tarehe 12, tunamtarajia naibu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, dada yangu Pauline Gekul mbunge, atakuja kutufungia tamasha hili rasmi kwa mwaka huu, ambapo natarajia inshallah tamasha hili litakuwa ni tamasha la aina yake, na mmeona tumeanza vizuri, na sisi tumeazimia kuhakikisha kwamba pamoja wizara imekuwa na matukio mengi mwaka huu, ila hili la mwaka huu tunaenda kufunga kazi. Yaani hayo mengine ya Music in Africa na yanayofuata, lakini tunajua tumefanya ya viziwi na mengine, lakini hili la Bagamoyo nataka niwahakikishie wadau itakuwa tamasha la aina yake kwa mwaka huu, tunaenda kufunga mwaka.